Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuweri Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hii leo tumeuliza tanga ni kitu gani? Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Tanga ni nini?
Kuna tanga aina ya viatu.
Tanga ni tambara lenye linatumika kwa mashua, ama Tanga ingine ni mji wenye unapatikana Tanzania.
The only Tanga I know ni Tanganyika.
Ni mji uko TZ.
Ni kama mji iko Nakuru.
Ni mtu mwenye hana ubikira.
Tanga ni matanga.
Tanga ni matanga.
Ama kutangatanga, kutembea tembea.
Tanga
naweza jaza kwa lugha ya Kiswahili ya tangatanga.
Ni mzigo imebebwa na capacity ile haiwezekana.
Ni aina ya kitambaa.
Tanga ni ndege ile iko na mabawa.
Na pia tanga inaweza kuwa ni ule mtu asiyeelewa mawaidha.
Naomba
Bila shaka kuna wale ambao wamepata, kuna wale ambao wamekosea, kuna wale ambao walikuwa karibu kupata jibu sahihi. Tanga, Bakari.
Tanga ina maana nyingi, ila kwa ufupi tunaelezea tanga halisi ni guo kubwa linalofungwa kwenye mashua au jahazi. Na imani watazamaji mmeshakwenda kule baharini Kisumu au Mombasa, mkaona baadhi ya majahazi au mashua yana nguo kama kitambaa cheupe kikubwa. Ile sail ndio inayoitwa tanga. Lakini pia kuna tabia hii ya kutoka hapa kwenda pale, kuzurura, ndio huko huko pia kutanga.
Mji wa Tanzania kama jamaa alivyosema, sijui kama ni mkoa lakini unaitwa Tanga.
Ni mkoa wa Tanga. Kuna mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, kwa Ruvu.
Lakini pia kuna hili neno tango. Munene, linamaanisha nini?
Mimi nitasema makabila mengi ya Kibantu wakienda sokoni utasikia amekwambia nataka uniuzie malenge. Hilo boga mnaloliita malenge pia ndilo tango. Na nilikuwa namwambia Bakari tukiwa wadogo, ukiwa mvulana, ukinunuliwa mpira ambao ulikuwa umeandikwa tango, wewe mtaani wewe ndio kusema. Na ndio nikauliza Bakari, hiyo tango bado ndio hili boga?
Ni kwa sababu ya umbo. Baadhi ya majina ya Kiswahili, mtazamaji, yana umbo kulingana na maumbo na sauti. Kwa hivyo kama lilivyo tango, ni mmea unaotambaa ukiwa mchanga, ya matunda yake yale matango pumpkin yanakuwa ni madogo na hayana milia ya kujitokeza. Linavyozidi kukomaa, ile milia inaanza kutoka kwenye weupe unaenda kuwa manjano. Kwa hivyo unalikuta li pumpkin ama ile tango ama boga lile lina yale zina milia ile ambao ni ya rangi tofauti tofauti kulingana na aina ya tango lenyewe.
Lakini kwa nini wakaita pilipili boga pilipili boga? Na kuna hili tango ambalo ni boga?
Kwa sababu mara kwa mara pilipili za aina ile ambapo ndio zinaitwa capsicums kwa Kiingereza, kuna red, yellow na green.
Ile ambayo tunaita hoho.
Ile watu wanaita hoho, sio hoho, ile ni pilipili boga manjano, pilipili boga kijani, pilipili boga nyekundu. Lakini sasa inapokuja kwenye hoho ni kale kadogo ambao kanaitwa pilipili kichaa. Ukiweka mdomoni kanawasha mpaka unasikia kama kichwa kinatembea mpaka ufanye. Kwa hivyo hako ndiko kanakoitwa hoho. Kutoka leo usiite zile pilipili kubwa pilipili boga ukaziita hoho. Naam.
Hai. Munene, kuna hili neno ambalo huwa linatumiwa mara kwa mara haswa wakati ambapo tunatoa taarifa ambazo zinaonyesha kwamba mtu alifanya jambo katili. Hayawani. Inamaanisha nini?
Hata umesema hivyo katika ripoti za wiki hii nzima na kisa ambacho tumekiona kwenye runinga. Ili mtu aje akukatakate vipande vidogo vidogo, sio vitani, yani amekuvizia tu akufanyie kitu kama hicho. Huo ndio unyama. Kwa Kiingereza tunasema bestiality, yani haieleweki. Ukapata mtu amevamiwa na fisi kama hao ambao tulikuwa nasikia Juja, walikuwa pia mwili umepatikana, hakuna mkono, hakuna mguu. Sasa hayawani ni unyama uliokithiri kabisa.
Na ni jina la Kiarabu kwa maana ya mnyama. Hayawani. Naam.
Haya. Na pia kuna hili neno ambalo wakati mwingine yanatumiwa yote yote kwa pamoja. Ashakumsima tu. Mtu atasema Yule mtoto yuko uchi. Mwingine atasema wewe mtoto wacha kukimbia tuputupu. Kuna tofauti kati ya maneno haya mawili?
Mtazamaji, watu wengi kwa kweli wamechanganya maneno haya mawili, uchi na tupu. Ashakumsima tusi, itabidi nieleze tu kwamba mtu akikwambia uko uchi ina maana kwamba hujavaa nguo, mwili wako unaonekana Lakini mtu akikwambia uko tupu ina maana kwamba sehemu zako za siri zinaonekana.
mzima.
Kwa hivyo tupu, ashakumsima tusi ni sehemu za siri za mwanamke na mwanamume. Lakini uchi ni kitendo cha kutovaa nguo. Ndio maana nakwambia do, imekuwaje leo umetoka uchi wa mnyama bila nguo yoyote. Lakini mtu akwambii bwana leo uko tupu ya mnyama, haiwezekani. Kwa hivyo uko tupu tupu, ina maana kwamba vile vile ulivyozaliwa.
Na kuna tupu nyingine. Ukiwa unataka kumchumbia mtu alafu ni kama Bakari siku hizi umesha usijaribu. Shida tupu.
Sasa tupu hiyo sasa shida tupu hiyo anayozungumzia sasa ya shida ni kwamba ni chombo ambacho hakina kitu ndani.
kwa kuashiria Empty. Yes. Na ni tupu pia.
Kwa hivyo kama ni kapu likiwa halina kitu ndani, ni kapu liko tupu pia. Naam.
Aha.
Naam.
Aha. Lakini kuna yule ambaye tuuliza utakuwaje uchi kama hujavaa nguo, uko uchi na uko tupu, manake sehemu zako za siri zitaonekana.
Sasa lakini ndio tofauti unapoibainisha sasa kitaalamu, ukiingia ndani tupu, mtu hawezi kuambia uko tupu, anakuambia uko uchi. Tena uko uchi wa mnyama kwa sababu mnyama havai nguo.
Wacha nimfafanulie Mashirima, ashakumsima tusu. Siku hizi kwenye vilabu utapata wenzetu ambao wanavalia vibiriti ngoma na hawajajistiri sehemu ya siri na anakaa vile anavyotaka. Yule hayuko uchi kwa sababu anatuonyesha tupu yake.
Kwa amevaa kijinguo yuko tupu.
sasa kwa mfano lakini si Lakini ukienda kule kwetu pwani kuna jamii bila kutaja majina ambazo utakuta sehemu za juu wanawake hususan na shaku msima tusi kwa mama zangu ni kwamba utakuta juu hajavaa chochote na hahisi chochote. Yupo unaona kila kitu, lakini huwezi kumwambia yuko tupu, unamwambia yuko uchi.
Aha.
Sawa eh?
Lakini naona unalenga jamii yako.
Nimesema shaku msima tusi na sijataja kabila.
Lakini Machia amejua ni kina nani.
Mashirima anasema ni Mashirima anasema ni kule kwao.
direct. Haya, mtazamaji, hebu.